Kwanza, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi. Nimezungumza naye asubuhi, ameniambia ukifika Taifa waambie na wasalimu sana. Najua changamoto ya maji iliyokuwa ikiwakabili, lakini najua hatua zinazoendelea kuchukuliwa na nitahakikisha maji yanawafikia wananchi wote. Hiyo ndio salamu ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini na salamu nyingine, amesema ameleta fedha nyingi sana huku kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Wete. Akaniambia niwaambie wananchi, hospitali hiyo ni yenu. Nendeni kagueni maendeleo ya ujenzi, mnapoona panakosea kosewa semeni, toeni taarifa ili hospitali hiyo ikikamilika iwe na tija kwa wananchi wenyewe. Sema fedha zote ameshaleta, mambo anataka yaende haraka, lakini ameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya skuli zetu zote hapa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ameleta fedha za madarasa zaidi ya 200, kama 224. Fedha hizi ni nyingi na ninaamini na hapa mmepata fedha za madarasa haya. Kweli si kweli? Mnayasimamia? Mnayasimamia? Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameniambia pia niwasalimie sana, sema anawapenda sana wanawete na hasa ndugu zangu na ndugu zake wa taifa. Ameniambia niwahakikishie kwamba ataendelea kushirikiana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupambana na miradi na changamoto zinazowakabili ili ndani ya miaka mitano hii Pemba, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba uwe na mabadiliko makubwa ya maendeleo. Ndugu zangu, kwanza nishukuru kwa kunipangia ratiba hapa Taifa. Kwanza nimekuja ili nikutane na wananchi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa ninaweza kuja hapa nikapitia pale makao makuu ya wilaya na ya mkoa, nikafanya mkutano pale, watu wangejaa, lakini wangekuja kidogo kidogo kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Baada ya hapo ningeondoka ningesema nimefika Kaskazini Pemba, nimefanya mkutano, nimemaliza. Lakini kwa kuja hapa chini, maana yake ninakuja kukutana na idadi kubwa ya watu ili tujadili maendeleo moja kwa moja. Nimekuja hapa kwa kazi tatu tu. Ya kwanza, kuja kukutana na ninyi wenzangu, kujua changamoto zenu, lakini kuona namna changamoto zenu zinavyoendelea kutatuliwa. Kwa hiyo la pili, nimekuja kukagua uhai wa chama na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi kwa miaka mitano, 2020 2025. Na mwisho nimekuja kusalimiana, kuwatembelea, kuangalia na kujifunza, lakini kubwa kuwasikiliza yale mlionayo, ili nikitoka niende nikashauriane na mamlaka zetu, mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye namna sahihi ya kutatua changamoto hizo. Ndugu zangu wana taifa, leo mmenikaribisha hapa na jambo moja kubwa, na hilo ndio nianze nalo. Wote tunajua maji ni uhai. Kweli si kweli? Kweli si kweli? CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Mapinduzi!
Tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa pote.
Naam. Wote tunajua maji ni uhai.
Na tumeambiwa hapa, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwa kirefu sana kuhusu namna alivyokuja kuomba kura, mlivyomweleza kuhusu changamoto ya maji na ilivyokuwa sugu kwa kutotatuliwa kwa muda mrefu. Lakini ameeleza hatua zilizochukuliwa hatua kwa hatua kupitia risala ya mwenyekiti wa kijiji. Ndugu zangu, hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi sio hadithi. Kazi ya uongozi sio porojo. Kazi ya uongozi sio kupigapiga chenga. Kazi ya uongozi ni kuhangaika na changamoto za wananchi. Leo huyu jamaa pale tena, njoo nikupe na zawadi bwana. Ngoja nikupe zawadi. Nikupe sabuni. Ngoja nikupe sabuni bwana. Ile imeisha. Haya, nenda kanunue sabuni. Huyu jamaa leo tusingemuona hapa akiburudika na maji haya kama kusingekuwepo na viongozi wanaoguswa na changamoto za wananchi. Kweli si kweli? CCM oye! Sasa naona watu wengi wanatamani waende wakaoge na wao. Lakini nimpongeze sana mheshimiwa mbunge, njoo nikupe mkono bwana. Nimpongeze sana mbunge wetu ndugu Salim Omar. Hongera sana kwa kazi nzuri. Hongera sana. Huo ndio uongozi. Kiongozi mwenye uchungu na changamoto za wananchi anapogombea nafasi, wala wananchi hawapati muda mrefu wa kujadili kumpa dhamana. Kweli si kweli?